Karibu sana kwenye kipindi cha Clouds 360 asubuhi ya leo. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, leo ni tarehe 22 mwezi wa 5 mwezi wa Mei mwaka ni 2019 na tuna mengi ya kuzungumza, lakini leo tupo naye Pastor Mitimingi ambaye atakuja kuzungumzia kuhusu tatizo la nguvu za kiume linavyoathiri saikolojia za watu. Yeye ni counseling psychologist lakini pia ni mchungaji. Karibu sana Mchungaji Peter Dr. Mitimingi, na Hassan Ngoma tupo naye. Hassan, ungependa kuanzisha utuambie matatizo ambayo unayopata
Yeah. Napata matatizo gani? Mchungaji, karibu sana.
nguvu za kiume ambazo zinaathiri kisaikolojia?
Hao unajuaje kama nina matatizo? Karibu sana. Tuna wimbi sasa hivi kubwa sana. Unajua okay. Wakati mwingine hizi taarifa tunadhani tunaliaddress tatizo, lakini wakati mwingine yenyewe zinatengeneza tatizo. Sababu unakuta watu hawana nguvu, wanaume hawana nguvu huku, ni mara Kinondoni, mara hivi. Tunataka utusaidie. Tunataka utusaidie sasa kwamba hii swala kisaikolojia lakini kwenye upande pia wa kiimani, yani limekaje? Yani mbona hili tamko sasa hivi nguvu za kiume, nguvu za kiume, nini kimetokea? Wanawake wamelalamika?
Licha ya wanawake kulalamika ni uhalisia. Tatizo lenyewe, unajua kuna yale matatizo yanatokea kama uvumi, kwamba kuna uvumi umetokea, kuna hiki na hiki, lakini ukija kufuatilia unagundua ni uvumi. Lakini hili swala la tatizo la nguvu za kiume kwa wanaume wengi sio tatizo la, sio uvumi, ni ukweli na ni ukweli halisi, na kuna factors ambazo zinapelekea huu ukweli wa ukweli halisi. Kwanza kabisa, dunia tunayoishi sasa hivi imejaa makorokoro mengi. Watu wengi sana wanakabiliwa na stress, msongo wa mawazo, ambapo zamani ilikuwa sio level ya stress au msongo wa mawazo haukuwa mkubwa kama ambavyo upo sasa hivi. Sasa hivi watu wana changamoto za uchumi, wako strained katika mambo ya kifedha, kazi zao haziendi vizuri, biashara hazifanyiki inavyotakiwa, watoto wamerudishwa shule, wengine wamefukuzwa kazi, wengine ndoa haziendi, wengine wana migogoro na mahakamani, wengine migogoro kazini. Kwa hiyo hii michanganyiko ya mambo mengi kwa wakati mmoja yanatengeneza kitu kinaitwa stress au msongo wa mawazo. Sasa mtu akishapata tu msongo wa mawazo, automatic msongo wa mawazo unakwenda ku affect kwenye huduma zile za ndoa. Kwa hiyo mtu akiwa na msongo wa mawazo tayari performance yake inashuka kwenye eneo la tendo la ndoa. Sasa linakuja tatizo lingine tena, yani ukishapata umepata tatizo limetokea, umepoteza nguvu kwa sababu ya msongo wa mawazo, lakini ukija kujua pia kwamba sasa hivi una nguvu, inakuja package nyingine tena ya msongo wa mawazo kwamba achana na yale matatizo uliokuwa nayo
Yeah, kwa mfano kwamba zile stress zingeisha, sasa linakuja tatizo lingine kuwaza kwamba
kwamba sasa hivi unawazia kwamba pia kumbe umegundikana una nguvu. Kwa hiyo yale matatizo yaliyosababisha usiwe na nguvu, alafu nao sasa unakuja unagundua pia una nguvu, kwa hiyo tatizo linakuwa kubwa. Sasa kina kosa linakotokea ni wapi? Watu wakishakuwa na matatizo kama hayo, solution zao ni za haraka haraka. Bwana, sasa hivi mimi sina nguvu, kwa hiyo anakimbilia kwenye madawa. Akisikia kuna bango limetangazwa pale, bwana, kama una nguvu muone dokta fulani, namba hizi hapa, piga, kunywa hivi.
muone namba hizi hapa.
Kwa hiyo mtu haraka haraka anaenda anachukua zile dawa anakunywa. Kumbe lile tatizo ilikuwa sio ugonjwa. Yaani kule upungufu haukuwa ugonjwa. Ilikuwa ni kipindi tu cha mpito wa mambo fulani ambayo kama angepata ushauri akaweza kuwekwa sawa, yangeweza kuisha bila dawa yoyote. Kwa hiyo unajikuta anaanza madawa, kutumia madawa ili kuboost
Hicho kinachoitwa nguvu zake.
nguvu za yeah. Sasa unakuta anayekunywa madawa haumwi, kwa sababu dawa inatakiwa awe ni mgonjwa au
Dokta, kabla hatujaenda kwenye kujua haya matatizo kwenda tunamalizaje, turudi kwanza hapa nyuma. Mtu mmoja aliniambia kesi, kanisababisha kidogo nikasema labda niulize wataalamu wataniambia. Ananiambia hivi, kwa mfano mpenzi wako anaposema huna nguvu, ama hali hauko vizuri kwenye performance, anakulinganisha na nani? Yani yeye amekulinganisha na nani ili aseme bwana wewe bwana ukikulinganisha na bwana wewe huna nguvu? Kwa sababu otherwise kama labda ni mtu ambaye labda uko naye vile vile na hajawahi kuona hizo nguvu nyingine, yeye anakuonaje wewe huna nguvu? Mtu akasema huu ugonjwa unaanza kutokana na watu kujaribu vitu vingine alafu wanahamishia kile alichokiona kule na kihamishia kwa mtu mwingine. Hili limekaaje kisaikolojia?
Kwanza sio lazima awe amekulinganisha na nani. Kwa mfano mtu akikuona una njaa hawezi kuambia bwana huyu ana njaa huyu. Akisema ana njaa ina maana kwamba amekulinganisha na nani.
Njaa anaweza kusema mimi kwa mimi nina njaa.
Kuna viashiria ambavyo vinajulikana ambavyo mtu anajua kwamba mtu mwenye aliyeshiba anakuaje, mtu aliyevimbiwa anashiba anakuaje. Kwa hiyo viashiria peke yake vinaweza vikawa vinachangia kumfanya mtu akajua kwamba mtu anapokuwa amepungukiwa kutokana na kusoma, kutokana na kuambiwa na kuelezwa, mtu aliyepungukiwa na nguvu anakuwa hivi na hivi na hivi. Lakini pia inawezekana kwa sababu mtu anapooa au kuolewa, watu wanatofautiana background. Kuna mwingine alikuwa ni bikira, kutokea kwenye bikira kaingia kwenye kuolewa.
Ameolewa.
Kuna mwingine kabla ya kuolewa alipita mitaani kweli, yani mchanganyiko mseto ule wenyewe.
Alifanya mazoezi ya mchanganyo kwanza kidogo.
Kwa hivyo unapozungumzia anajua size tofauti tofauti.
Kwamba alifanya ndondo cup kwanza kidogo kidogo.
Kwa hiyo ukija huku anajaribu kukompea na kule alikotoka, anaona ya.
Anaona.
Kwa hiyo yote mawili hapo. Kuna wengine ambao hawajawahi jaribisha kabisa au hana mtu wa kulifaa wa kulinganisha naye, lakini tu general knowledge kwamba mtu mwenye matatizo haya anakuwa hivi, anakuwa hivi, mtu ambaye hana matatizo anakuwa hivi na hivi. Lakini pia kuna hawa ambao wamepita huko na kule kiasi kwamba ana uwezo wa kufanya comparison.
Okay. Sasa dokta, tuanze hapo hapo. Umesema hilo tatizo, let's say una stress, una nini, una nini, una nini. Kabla ya kuanza madawa, kama ulivyosema, kabla ya kuanza madawa, kwanza mtu anaanzaje kuelewa kwamba shida yangu mimi hapa ni stress, shida yangu mimi hapa ni na changamoto ya hela, yaani ili ajue kwamba hii ndio inapelekea, kwa sababu mtu mwingine anasema mbona labda zamani pia hela sikuwa nazo, why this time eti hela ndio ziwe zimesababisha hilo? Mtu unajua jinsi kwamba hii ni stress au ni
Kwanza wataalamu wanasema kwamba tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, 90% ya hilo tatizo halitokani na ugonjwa. It's not biological. It is psychological. Kwa hiyo 90% ya tatizo inatokana na nyaya za kichwani, sio ugonjwa. Kwa hiyo kama ni ugonjwa it's only 10%. Sasa watu wengi wanapopata hili tatizo, wao wenyewe wanakuwa hawajui kwanza chanzo chake ni nini. Na hata unapozungumzia stress, ni watu wachache sana ambao wanauelewa kuhusu stress. Kwa mwingine hata kusema msongo wa mawazo au stress, kwa mtu akiwa na msongo wa mawazo ndo anakuaje? Mtu akiwa na stress ndo, yani hata stress yenyewe tu kuijua ni nini hajui. Sasa kama hata hajui kama stress ni nini, sana mtu ambaye malaria, hata malaria yenyewe hajui malaria ni nini. Kwa hiyo ni vigumu sana kutafuta hata dawa ya malaria wakati neno lenyewe malaria hata hajui ni nini. Kwa hiyo hii msongo wa mawazo ndio umesababisha mambo haya yote, lakini changamoto ni kwamba watu wengi hawana elimu ya kwamba hivi hii hali nayoisikia hii ni msongo wa mawazo.
Msongo wa mawazo.
Wako wengine akisikia ile hali hana furaha, hana amani, anaona anachanganyikiwa changanyikiwa, badala ya kuwaza kwenye msongo wa mawazo anasema mimi nimerogwa. Yaani mimi kutoka nimetoka kijijini, kuna mtu jirani yangu hapa nyumbani, kuna mtu aniangalie vizuri. Kwa hiyo unakuta yani tatizo linazidi kukuzwa kwa sababu angejua kama ni msongo wa mawazo, kuna njia ya kutatua msongo wa mawazo. Lakini sasa unakuta analipeleka kwingine, labda nimelogwa, labda kuna mtu ananiangalia vibaya pale kazini, kuna mtu anipendi, kuna mtu moja mbili tatu. Kwa hiyo unajikuta ukishawaza vitu kama hivyo, solution yake pia itakupeleka kwingine. Kwa hiyo badala ya kutafuta namna ya kutuliza sasa yale mawazo ili aweze kurudi kawaida. Kwa hiyo unakuta hata zile solution zake zinakuwa ni tofauti ambazo zinamfanya mtu aende away, zinampeleka bush zaidi kuliko kumleta kwenye line.
Naomba niingilie hapo. Hiyo yote inaweza kuelewa kwenye upande wa saikolojia, lakini pia diet inachangia mno, ambapo hapo sijaona kama unaigusa, ambao diet saa zingine inaweza kuwa zaidi hata kuliko matatizo ya kisaikolojia.
No, actually tatizo la nguvu za kiume Lina factors nyingi.
Mhm.
Hapa nimeanza na kitu kimoja tu, msongo wa mawazo.
Okay.
Lakini ukiacha msongo wa mawazo, kuna madawa. Kuna watu ambao wana matatizo mengine ya kiafya. Kwa mfano mtu ana kisukari. Kwa mfano kuna wale ambao wana matatizo ambayo yanawafanya watumie madawa kila siku ndio aweze kusurvive. Sasa yale madawa, matumizi ya madawa ya kila siku yenyewe pia, mtu anaweza akawa hana msongo wa mawazo kabisa, lakini kitendo cha kwamba unatumia madawa yale kila siku, madawa ya kisukari, madawa ya nini, hayo pia yana sehemu kubwa sana ya kwenda kushusha
Mhm.
Okay.
kiwango cha nguvu za kiume. Kwa hiyo mbali na stress, hata kama mbali na hata na vyakula, kwamba tu mtu ana magonjwa ya aina fulani, figo, ana hiyo magonjwa ya kisukari na nini, na anakula hayo madawa kila siku, yanashusha nguvu. Watu wanaokunywa pombe kupindukia, watu wengi sana ambao ni walevi wakubwa wana tatizo hilo. Kwa hiyo mtu anaweza akawa hana haya matatizo mengine, lakini kitendo tu cha kwamba ni mlevi wa kupindukia anaingia kwenye. Lakini kubwa zaidi sasa ambalo ni linaendana sambamba na stress, vyakula.
Okay.
Mhm.
Zamani vyakula vingi vilikuwa vinatoka mashambani.
Yes.
Sasa hivi vyakula vingi vinatoka kwenye mafriji, tunakula processed, makemikali, yani mahindi yenyewe au mmea yenyewe mpaka ukue umekuzwa kwa madawa.
Factory processed. Mhm.
Kwa hiyo kuku zenyewe tunazokula, unaona bonge la kuku, unasema hili kuku limenona, lakini kumbe limepigwa masindano. Kwa hiyo aina ya vyakula tunavyokula, mfumo wa sasa hivi unachangia kuharibu afya zetu za miili.
Mhm.
Lakini pia aina za vyakula vyenyewe. Je, mwanaume huyo ambaye anataka atumike kila siku anakula nini?
Mhm.
Kwa sababu ule mtambo au ule mfumo una lishe yake. Ni kama gari itembee lazima iwekwe mafuta, itahitaji oil. Yaani kuna vitu tofauti tofauti ambavyo lazima. Kwa hiyo kuna aina pia ya vyakula ambavyo ndio vinachangia kwa mfano huyu mwanaume aweze kuwa katika hali hiyo adumu. Kwa sababu kumbuka kwamba mtu ameoa, anatimiza mwaka wa ndoa, miaka 10 ya ndoa, miaka 20 ya ndoa, miaka 30 ya ndoa. Hiki ni kitu ambacho kinafanyika kila siku. Kwa hiyo ina maana kuna mahali panapungua, lazima pawepo na mfumo wa kupaimarisha ili paweze kubakia kuwa vile vile. Kwa hiyo unakuta aina ya vyakula, watu wengi wanakula vyakula vingi, wanga mwingi, tunapenda sana kula wali, chipsi, mavyakula mengi ya mafuta, kwa sababu moja ya kitu pia kinachochangia mafuta.
Chipsi, wanaume wa daa.
Mafuta pia yanachangia kwa sehemu kubwa kupunguza uwezo huo wa nguvu.
Mhm.
Kwa hiyo aina ya vyakula ambavyo wengi wanakula hawazingatii vile vyakula ambavyo ndio vinachangia kuongeza hiyo hali ya kupata nguvu. Wengi wanaviona ni vyakula vya kishamba, havina ladha, sio vitamu, kwa hiyo watu hawali. Kwa hiyo watu wanakula kwa kuangalia testi ya mdomoni na sio kwa kuangalia kazi ya chakula chenyewe kinafanya nini kikiingia kwenye mwili.
Hivi dokta, mimi kwa sababu lazima tueleweshane, watu tupate kuelewa kwanza dhana. Ili uitwe una nguvu za kiume unatakiwa uweje? Yaani kwanza ili watu waseme bwana huyu ana nguvu za kiume, unakuwaje? Kwa sababu inawezekana hapa pia watu mtu anajiweka kwenye grupu kwamba ah bwana na mimi nitakuwa sina nguvu za kiume. Lakini kumbe hayumo kwenye hilo grupu.
Mm.
Mwingine atakuwa anasema kwamba ah mbona mimi niko vizuri sana, kumbe na mwenyewe yumo.
Na yupo
Ili mtu aitwe ana nguvu za kiume anakuwa
Ni sawa kabisa. Sasa nishakutana na mtu mmoja akasema, mbona mimi niko vizuri tu, nabeba mizigo vizuri, naweza kubeba magunia, naweza kubeba zege, naweza nikabeba, mbona mimi nguvu ninazo. Sasa unapozungumzia upungufu au mtu kuwa na nguvu za kiume, tunamaanisha kwamba mtu kuwa na, kwanza kwa mwanaume kiungo chake cha kiume kuweza kuwa na nguvu,
mm.
kuwa imara.
kuwa imara wakati wa huduma ile ya tendo la ndoa.
Mm.
Kwa hiyo ya kwanza kiungo chenyewe kuweza kuwa imara katika msimamo wake, kisiwe legelege, maanake ni kwamba huyu sasa yuko ana nguvu za kiume. Pili, uwezo wa kwenda muda mrefu. Haitarajiwi kwamba wakati wa ile huduma ya ndoa dakika tu chali.
Kwa sababu ujue dokta, shida yangu ujue dokta, mimi ndio hapo hapo. Huo uwezo wa kwenda muda mrefu ni wapi?
Wanaanza
Kwa sababu ujue kuna watu waongenda masaa 3, kuna watu wangeenda dakika 50, kuna watu wako dakika 20.
Yaani kawaida ile average wastani ndio ipi?
Ni ipi? Ni ipi? Yaani kwa sababu ujue shida hapo bana, watu tunasumbuana bure.
Okay.
Watu wanatesana bure hapa. Kumbe wengine wala hata tatizo aliko la hivyo. Kuna mwanamke ambaye labda yeye alikuwa anazoea anafikiria kwamba anaenda masaa 2. Kumbe kuna mtu mwingine ambaye unaenda Nusu saa atasema huyu hana nguvu. Kumbe kuna mwanamke mwingine, mwanamke akienda hiyo nusu saa tu, sasa jamani, basi sasa basi hapa. Sasa hii issue ni ipi hapa? Yaani huo mwendo mrefu na ni wapi?
Hapa tunazungumzia, tunaposema dalili ya kwamba huyu hana nguvu ni kwamba anapokuwa katika ile hali ya huduma zile za ndoa, uwezo wake wa kustahimili kuwepo ndani ya mke wake hata kwa dakika 2-3 unakuwa haupo.
Ndio. Minimum huwa mtu inatakiwa ili mwanamke awe satisfied. Minimum inatakiwa muda gani angalau?
Kwa kawaida tunafanya generalization kwamba yani tunaposema jamaa anakwenda dakika 30 au dakika ngapi, kwanza inakuwaga sio tu kwamba au saa nzima, sio kwamba anakuwa ndani ya saa nzima yuko mule ndani Kwa hiyo hiyo ni kitu kinajumuisha the whole thing kwamba kuna maandalizi yanatakiwa, kuna matayarisho yanafanya.
Ndio huko ndio. Ndio.
And by the way, maandalizi hayo sasa kwa mwanaume ndio yanayomjengea stamina ya kuweza hata akiingia ndani aweze kukaa muda mrefu.
Kukaa muda mrefu.
Kwa hiyo moja ya njia, ingawa nisije nikasahau kujibu baadaye, ni kwamba wengi ambao wanamaliza haraka ni kwa sababu hawanaga time ya maandalizi kwa wake zao.
Pia ni wepesi wa kukimbilia haraka.
Yani yeye akishaona tu anataka aende golini moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Kumbe yale maandalizi ya kutumia muda mrefu, kwa sisi wa saikolojia wanasema at least dakika 20. Yani dakika 20 kabla hujaanza minimum.
Minimum.
Kwa hivyo sio kweli kwamba kwa kuingia tu bila maandalizi huwa mtu hukai muda mrefu, lakini baada ya maandalizi na ndo kuingia ndo unapata kukaa muda mrefu.
Yes, watafiti wanasema ukiingia haraka direct haukai kwa sababu hauna stamina.
Direct.
Lakini ukifanya maandalizi kwanza, maanake wakati huo wote wa maandalizi kile kiungo ndo kinapata nguvu, kinajikomaza, pressure inakuwa kubwa.
Muda mrefu. Pressure hiyo.
Kwa hiyo by the time unamaliza dakika 20 umeshazoea ile hali, alafu umetengeneza stamina.
Yeah.
Kwa hiyo ukiingia lile joto utakalokutana nalo kule ndani na tayari na wewe huku kuna joto ambalo limeshajijenga, kwa hiyo tayari linakusaidia kukuongezea push ya kwenda muda mrefu.
Jenga. Na hapo hapo ndo dokta, eneo hilo pia litusaidie kwamba je, mtu ambaye ana uwezo wa kumwandaa mke wake kwa muda wa kutosha kabisa akakaa vizuri, alafu anapoingia akachukua dakika mbili na mke naye akawa ameridhika, tunamuita huyu hana nguvu za kiume? Kwa sababu issue hapa ni
Ni muda gani upo ndani?
kwamba mke naye ameridhika na leo dakika moja, safi kabisa, na wewe mwanaume ndani ya dakika moja na kwa nini huyo mtu anaitwa hana nguvu za kiume?
Bado atakuwa hana, kwa sababu hatusemi hana, tunasema ana
Mwenendo.
Sasa bibi ni kama mpaka mwanamke sasa achoke aumie alie, sababu sasa amesharidhika kwa dakika.
upungufu. Na swala sio kulia au kuchoka. Unajua lile tendo ni burudani. Sasa unapozungumzia kwamba ameingia dakika moja amelizika,
Mwanamke ameridhika kwa mfano sasa safi.
tatizo sio kulizika, tatizo ile burudani yenyewe.
Burudani si unaitoa huku nje ya show?
Sasa burudani yenyewe kuna aina ya mitindo tofauti.
Kwa hivyo burudani inakuwa kwenye preparation, wakati unafika stage ushaisha.
Sio ushaisha, na maanisha
Yani burudani rehearsal, wakati unafika kwenye main show yani ndio.
sio nasema kwenye rehearsal kwenye show mwanamke akawa yuko safi, unafanyaje?
No.
Kwa sababu burudani lazima upite huku, tunapita tunaanzia huku, tukitoka huku tunaanzia huku, tunakuja huku, tukitoka hii tunakuja ya tatu, tunakuja yani.
Namuelewa dokta.
Sasa huwezi kufanya kwa dakika moja na ukawa umefanikiwa kupita huko na huko na huko na huko. Sisi mimi kuna kitabu nimeandika ziko mitindo 1 and 12, 112 katika njia salama.
Okay.
Sasa hata kama iko unaenda mitano tu au mitatu au minne, unawezaje kwenda kwenye mitindo mitatu, minne, mitano kwa dakika moja?
Kwenye hiyo one minute.
Kwa hiyo unajipunja kule kuenjoy kwenye. Kwa hiyo tatizo sio swala la kumaliza tu.
Sasa unajua dokta, kuna eneo jingine ambalo ni muhimu sana tulielewe. Kwa sababu hii dhana hii inaenda tofauti tofauti kwenye vichwa vya watu. Nikiwa unamaanisha nini? Kwa mfano, kwanza tunafahamu kwamba katika jambo ambalo huwa halifundishwi ni
Messages zinakuja.
katika jambo ambalo dokta halifundishwi kwenye maisha ya mwanadamu ni hili.
Sawa.
Yaani hakuna mtu ambaye anakuambia sasa njoo darasani tunakufundisha, umeelewa? Kwa hiyo kwa mfano hata hiyo tunasema 112 kwa watu wanasema ha! Dokta sasa umeelewa, kwa sababu hakuwahi kufundishwa. Kuna mwingine anajua tu kama yani kama kawaida. Mendex. Issue yangu mimi ni moja.
Mandates ndio nini?
Nilikuwa namuelezea dokta tu.
Sasa watazamaji wapo ndio nini hizo?
Mendex.
Eh?
Mendex, dokta atatuelezea mwana saikolojia. Mbona unalazimisha mimi niseme?
Bwana, watazamaji wapo.
Kwa hiyo dokta, mimi nachotaka kumaanisha hapa nini?
Nini?
Kwa hiyo
Naulizwa hapa kwa kweli. Kwa sababu kuna message.
Utawauliza unauliza. Huyo aliuliza ndio muulizie alichouliza. Unaona dokta? Kwa hiyo dokta, mimi ninachokisema hapa ni nini? Ni kwamba hili jambo huwa halifundishwagi. Hakuna anaingizwaga darasani. Watu wote wanaenda while they are practice.
In experience unakufundisha.
Okay. Sasa basi, kwa mfano katika mtu ambaye mimi nasema jamani, nyinyi wote mna mashahidi. Kuna wanawake wameumbwa kwa maumbile yao namna walivyoumbwa. Hataki hata mtu akate dakika 3 4 5. Yeye mnajua kabisa anaona ni kero, yani anakuwa tayari anaona ni kero. Wapo hao watu wa hivyo. Kwa hiyo nauliza, kwa mfano mwanaume anakutana na mtu wa hivyo, yeye anaamini kwamba mke wangu mimi huwa ni akina nini dakika 3 2, yani hataki tena mambo, umeelewa? Wapo. Sasa unamlazimisha kwamba baby kabaye yeye alikuwa anataka nusu saa. Sasa anaona bwana, sasa nguvu hapa ni ipi? Kwa hiyo mimi ninachomaanisha hapa ni je, hili jambo lina sheria zake, lina kanuni zake zilizowekwa kwamba mwanaume hivi ufanye hivi utakaa hivi. Imewekwa kanuni hizo, zinaelezwa kwa vijana wanazifahamu kabla ya kuingia huko kwenye hii mahusiano.
Yes. Yeah. Kwanza nataka nikusaishe kauli yako ya kwamba hili jambo halinaga shule, ni automatic. Hili jambo lina shule.
Okay.
Kuna kitu kinaitwa sex education ambayo isipofanyika sasa, maana ni kwamba
Hivi inaitwa sex au sexual?
either sex au sexual education isipofanyika sasa, maana yake ni kwamba huko mbele ya safari ndio unatengeneza migogoro. Unajua linaitwa tendo la ndoa, yaani ndoa yenyewe imebebwa kwenye huo muhimili. Sina hakika, lakini nadhani kuna sheria mojawapo katika sheria za ndoa ambazo zinamtaka either mchungaji au shehe au yeyote anayefungisha ndoa kuwauliza wale wanandoa kwanza kama wanao uwezo wa kuperform ile shughuli, halafu before ya kuoa au kuolewa.
Before hata kuna nini, ili kuepusha kinachoweza kutokea kule.
Ehe. Na nadhani kwa sheria iliyokuwepo kama sikosei, kama mtu akifungisha ndoa kwa mtu aliyekiri kwamba bwana mimi naoa lakini kusema ukweli sina uwezo huo, sheria inasema anatakiwa afungwe miaka 3 huyo mchungaji au shehe au nani aliyefungisha ndoa, ukiwa unafahamu amekwambia kabisa kwamba hana uwezo wa kwenda
Mimi siko vizuri. Na uliyefungisha ndoa watu ukiwa unafahamu.
Hajui.
kufanya hiyo kazi, wewe ukasema utakuwa unamsaidia tu kupika au utakuwa unamsaidia tu kufanya nani kitu fulani ni miaka 3 jela. Hiyo inaonyesha kwamba ndoa yenyewe sio kule kuishi ndani wawili mke na mume, ni lile tendo.
Ni tendo la ndoa.
Sasa kama tendo
Kwa tunamwambia bibi hapa kwamba watu hapa tunakwambia mimi sijaji kuja kula hata nyumbani kwetu vyakula vipo.
Kwa sasa kama tendo lenyewe ndio muhimili wa ndoa, sasa ina maana linapoingia kufanywa lifanyike katika ubora, kwa sababu unaposema kwamba hii kitu ni automatic, haihitaji education.
Hapa kazi tu.
Mimi nimefanya counseling na nimemfanyia counseling mama mmoja ambaye amekuwa kwenye ndoa kwa miaka 36, lakini ndani ya miaka 36 hajawahi kufika kileleni.
Miaka 36 ya ndoa.
Miaka 36 ya ndoa hajawahi kufika kileleni, wala hajui ni nini.
Hajui hicho kitu kilele ni wapi.
Yaani hata mkimuelezea kwamba unaweza kumwambia wewe ni kileleni, anakwambia unamuelezea sasa maana yake ni hivi. Yaani unajisikia hali fulani hivi, utajisikia unasema mbona mimi sijawahi kusikia hiyo. Yaani kila viashiria dalili unavyomuelezea sasa mimi mbona hiyo sijawahi kusikia.
Sasa huyo ukimwambia mume wake hana nguvu za kiume atakuelewa?
Sasa anaweza akawa ndio hiyo nasema education, elimu, watu hawafundishwi, na hii ni kitu inatakiwa ifundishwe. Zamani mababu zetu, mabibi zetu walikuwa wanafanya.
Lakini dokta, ujue kitu ni kweli, mimi nikiamini kama vijana, kwa sababu na sisi tumeanza huko, wengine tumekuwa kwenye maisha mjini na nini na nini. Nakumbuka zamani kulikuwaga na double impact. Zamani kulikuwaga double impact ile. Yaani kaka naendelea, kaka unaendelea. Siku hizi vijana sisikii mkijioni tukiambiana kwamba bwana nilipiga double impact, nilikuwa naendelea na naendelea. Siku hizi hamna, vijana wametepeta.
Kujichua.
Swali ilikuwa inakuja hapo hapo.
Hiyo inatokana na kujichua hiyo.
Sasa hivi moja ya kitu kinachomaliza ndoa, vijana wengi wanaanza kujichua mapema. Wengi sana. Yaani moja ya janga kubwa ambalo linatakiwa liingizwe kwenye janga la kitaifa ni janga la vijana kujichua. Vijana wengi sana mashuleni, makanisani, mitaani Wanajichua bila kujua kwamba kujichua ni moja ya tatizo kubwa linalomong'onyoa uwezo wa hizo nguvu za kiume.
Sasa dokta, shida inayokuja ni kwamba una kijana wako kako form 1, kako form 2, ni kadogo. Una uwezi kukapatia binti. Yaani kwa sababu ni kadogo bado, yani hakapaswi kuwa kana, lakini sasa kameshapevuka.
Kwa nini kapewe binti? Kwani kupevuka ndo kupewa binti?
Ah, sasa si anaona wenzake kule bwenini.
Sasa hapo ndo makosa yanapofanyika. Mtu akipevuka, sio kama mtu akipevuka anatakiwa apewe binti.
Asubiri ndoa kwanza.
Kwa mfano wewe ukiwa na njaa na unatoka Kariakoo unaenda kwenu Bunju na una hela ya chakula, utakula tu chips za watu barabarani unaozikuta kwa sababu una njaa, au utasema kweli na njaa lakini sina hela, inabidi tu nivumilie mpaka nifike Bunju.
Si chakula chakula? Kwenye daladala huko mtu akilipa biskuti siri.
Si mpaka akupe, lakini asipokupa utapora.
Sasa biskuti zile ziko kila sehemu sasa hivi.
Asipokupa utapora.
Sasa subirini basi, Hassan, subiri kwanza.
Biskuti zile ziko kila sehemu.
Tuwasikilize wanasemaji wananchi, kwa sababu inaonekana tunaongea sisi hapa tu. Anasema dada Bebi, mimi binafsi napenda tendo lifanyike muda mrefu, lakini hata nikimwandaa mister hata dakika 45, lakini ikifika saa ya kuingia ndani dakika 3 nyingi anakuwa kamaliza, mimi nabakia na hamu. Je, tatizo ni nini kwake? Naomba msaada dada. Pasema ehe, mwanamke akifika kileleni anapata ishara gani? Please baby, naomba namba ya mtaalamu niweze kumuuliza mambo mengine tafadhali. Lakini anafaa kujua.
Hata
Alafu baby,
Hapo hakuna nani hasa.
kwani anataka na mtaalamu akaelekezwe mambo mengine na nikaja.
embu mwambie huyo dokta, mwanaume na mwanamke nani anavumilia bila kufanya mapenzi? Hiyo ya pili. Subiri. Hassan anasema baby Hassan asema maana halisi ya Mendex, tujue na sisi wanandoa. Leo sitaji majina ya watu.
Huyu ni mwanandoa.
Mhoji vizuri huyo tusije kuonekana sote hatuna nguvu. Subiri ngoja.
Dokta hapa tuweke vizuri, sio kwa tuambiana hapa kumbe wengine tuko vizuri.
Ninasema hivi. Okay, sorry. Asante, unauliza Hassan kama unaishi Kinondoni.
Ah bwana we.
Big up, big up 360. Napongeza sana kwa mjadala huo live na mchungaji Mitimingi. Mimi nimepona sana kwani nilikuwa nahisi nina upungufu za kiume baada ya kuwa muda naotumia ni dakika 20 hadi 30. Nimeshamaliza kila kitu. Na mwenza ngoja subiri.
Anajitia moyo.
Na mwenzangu lakini hapo anahisi ana tatizo.
Kwa eti amini napiga 30 amekuwa na upungufu.
Na mwenzangu dakika 20 tu huwa naye amesharidhika. Hivyo kweli mnatusaidia sana 360. Big up, big up. Hassan, endelee kutuulizia maswali baba, tupone.
Nipo hapo kwa ajili yenu leo na dokta. Mimi sinawakilisha ndugu zangu, niko hapa.
Hebu tuanze na hizo kwanza.
Okay. Nataka nirudi kwanza pale kwenye kujichua. Kwa sababu mtu anaweza akawa anaandaliwa vizuri, mtu anaweza akawa anaandaa vizuri kama alivyosema yule wa kwanza kwamba lakini sasa akishaingia tu kidogo tu ameachia.
Dakika 3.
Moja ya dalili ya mtu ambaye ana tatizo hilo la kujichua huwa ni hilo. Kwanza, kujichua kunamfanya mtu hata kama ataandaa kwa dakika ngapi, lakini uwezo wa kukaa mle ndani hawezi kuhimili. Pili, mwanamke au mwanaume pia jichunguze, kwa sababu kama unajichua, moja ya dalili ya kumgundua mtu anayejichua, kile kiungo kinaanza kupungua, kinasinyaa, yani kinapungua ukubwa wake kwa kujichua tu.
Kwa kujichua ni nani pia, okay?
Kwa kadri siku zinavyozidi kuendelea, zamani kilikuwa kirefu kidogo, lakini unaona urefu unazidi kupungua. Yani hata kama siku amefika mahali kimesimama to the maximum, lakini kinasimama kwa kurudi nyuma, yani sio kama zamani ambapo ilikuwa kikisimama kinaonekana kwamba kina urefu fulani. Kwa hiyo unakuta urefu ule unazidi kupungua siku baada ya siku.
Sababu ni nini ki-physical, kisayansi?
Kisayansi ni kwa sababu kile kiungo kimetengenezwa kwa ajili ya kuingia kwenye mazingira ya uke, ambayo ni mazingira laini kabisa, nyama nyepesi sana.
Kibiolojia, yes.
Sasa unapotumia mkono, hii ngozi ilivyo ngumu, wengine ni mafundi gereji, wengine ni mafundi ujenzi, wengine kazi zao ni kuibeba vitu magumu magumu, yanaongeza ngozi kuifanya kuwa sugu. Sasa kale kakiungo ambako kalikusudiwa kaende kwenye nyama laini, unapokwenda kukasugua kwenye ngozi ngumu, ina maana vimishipa vilivyoko kwenye kile kiungo ni vilaini sana, ni vidogo sana. Kwa hiyo ina maana unavyosugua kwa kutumia nguvu kubwa ya ngozi, ina maana vile vimishipa vinalegea,
Ah, vinapoteza uimara wake.
vinapoteza uimara wake. Na ndio maana unakuta baada ya muda fulani vinakuwa havina uwezo wa kunyooka na kuwa stable, imara kama vilivyokuwa zamani, kwa sababu kila siku vinasuguliwa kwa na addiction ya kujichua ni mbaya sana, kwa sababu addiction ya kujichua haikuruhusu ujichue mara moja. Wenye addiction hii huwa wanatembea na sabuni kwenye mifuko. Akiwa mwanafunzi anabeba madaftari, kalamu na sabuni.
Ah, kabisa, yani usisubutu kuingia bafuni kuoga. Yaani mpaka kuoga inakuwa unaona
Tena sio bafuni tu, hata uani
Kwa nini?
ni dhambi, sababu ukienda bafuni lazima utoke huko fresh.
lazima utoke na umemaliza ya. Kwa unakuta mtu anaweza kaoga mara 3, 4, 5, unafikiri jamani msafi, kumbe sio usafi, ana lengo lake.
Ah, tena daktari amenikumbusha. Daktari amenikumbusha kuna kitu baadaye utumalizie, kwa sababu kuchoka sana nguvu sio sisi pekee yetu. Kuna pia sasa hivi kuna watu ambao kuna kale kama mashine ya kujisaidia kale bafuni. Kale
Mm.
kale nako kana shida sehemu. Utatusaidia dokta baadaye. Kale kana shida sehemu kale. Baby amefurahi sana.
Kwa hiyo nilichokuwa nazungumzia, wanandoa wengi hawajui kwamba waume zao, wamama wengi hawajui kama waume zao walianza tatizo la kujichua muda mrefu
Kabla hawajakutana.
Wakati bado huko, wakati ni vijana.
kabla hata hawajaoana. Vijana wengi ambao wanasoma sasa hivi, sasa mtu kama anajichua kuanzia sasa hivi mpaka siku akija kuoa tayari uimara wake unakuwa mdogo. Alafu tatizo lingine linalochangia upungufu wa nguvu ni multiple relationships. Hiyo ni moja ya changamoto kubwa ya wanaume sasa hivi.
Ah, dokta sasa unaharibu hapo.
Wanaume wengi hawawezi kukaa na mke mmoja.
Dokta hapo sasa unaharibu hapo. Hapo unaharibu. Sheikh Masud Kipanya, ni imani yangu unatuona hapo studio. Dokta anataka kurudia. Dokta anataka kurudia. Sheikh Masud Kipanya, Sheikh anarudia hoja yake. Sababu ya kwanza.
Multiple relationships. Wanaume wengi hawana mwanamke mmoja. Ana yule, ana yule, ana yule, ana yule. Mtambo ni ule ule. Huku unavutwa, kule unavutwa, kule unavutwa. Akirudi
Dokta, kuna sababu za kisayansi hizo, kwa sababu kwa mfano sisi Waislamu tunaruhusiwa wake zaidi ya mmoja.
ni wanne.
Kisayansi, yani kuna mahala kisayansi imethibitisha kwamba hilo lina changamoto yote.
Linayo kwa sababu si unajua kiwanda kikiwa kina, kama hapa Dar es Salaam kuna kiwanda kimoja tu cha kutengeneza sukari na ndo tuna kitegemewe kwa Tanzania nzima, kitalemewa hata kama kina mashine kubwa namna gani.
Mbona kuna watu wana kiwanda kimoja tu lakini nehe. Ana ako kamke kamoja tu kama mama yake lakini nehe.
Sasa kuna factors zingine, kwa sababu kama nilivyowaambia, hii kitu haina factor moja, ina factors nyingi sana. Nilizungumzia magonjwa, nimezungumzia kujichua, nimezungumzia stress. Kwa hiyo mtu anaweza akawa na mke mmoja lakini ana stress.
Ah, dokta, kabla
Anaweza akawa na mke mmoja lakini ana sukari.
tujaenda kwenye solution, tuje kwenye kibania. Sababu sana alikuwa anataka kuna mshikana sana kibania. Tuje kwenye je, mtu anaweza kuwa na kibania lakini akawa na nguvu? Yaani akawa na kibania, ameumbwa hivyo na Mungu, lakini akawa na nguvu, ukawa kuko vizuri.
Ya, kuna wengine ni maumbile. Yaani maumbile yake ni madogo sana. Lakini hayo hayo madogo kwa udogo ule bado yako imara.
Yako imara.
Na wanawake wengi huwa wanafikiri kwamba mtu kabisa kabisa, kwa sababu wanawake wengi wanafikiri kwamba mtu akiwa na kama maumbile kadogo basi huyu hawezi kuperform lile, lakini ukweli ni kwamba hata kama Mwanaume ana kamaumbile kadogo na lakini kako vizuri, hako kadogo kana uwezo mkubwa kabisa wa kumridhisha mwanamke na kumfikisha kileleni, kwa sababu kitaalamu kinachofanya mwanamke mpaka akafurahia ile huduma hakiko kule korongoni.
Na hako hako kakamridhisha mwanamke akai. Jamani, mnaambiwa sio mama Mercedes Benz, hata kabajaji. Inategemea tu kanapitaje mitaani.
Kinachofanya mwanamke akafurahia kabisa ile huduma hakiko kule korongoni, kiko juu juu pale, ambacho hicho kibamia au hicho kidogo
Juu juu. Baby, tuko pamoja?
Tuko pamoja.
kimaumbile kidogo.
Unamsikia dokta vizuri?
Mi huku nina maswali yani yanaingia saba, najaribu kutafuta hata angalau kwa sababu yanarudi, yani haujanijibu hata mawili ya kwangu. Endelea.
Sawa, lakini huko na dokta unamsikia?
Namsikiliza kuhusu vibamia.
Aha, twende.
Kwa hiyo kinacholeta ladha
Vibania.
Vibania.
hakiko kule ndani kwa mwanamke, kiko pale nje, ambapo wanaume wengi hawana ujuzi wa kujua kwamba kile pale hasa hicho ndio namba moja katika viungo vyote. Mwanamke ana maeneo 12 yanayomsisimua, yanayoweza kumsisimua.
Dokta, kuna siku nitakuita hilo darasa. Kwa sababu kuna eneo ambalo huwa tunapataga shida. Wanasemaga ile eneo ile, okay, wanatumia kama weak point ya mwanamke. Mara nyingi wanaume tunapataga shida sana hiyo kuhangaika. Sasa ukitupa hiyo 12 hiyo tunaweza kuanza kuelewa ni wapi 12 yana.
12, yeah. Yako maeneo 12 ambayo yanasisimua, lakini kuna
Ni kweli? Ni kweli?
mawili hayo yani ni
Nitasubiri hesabu alafu takwambia.
hayo mawili yani ni kumkongoloa kabisa, yani unampiga knockout.
Yaani hao ndio wana nini? Knockout. Dr. darasa lako linafanyika lini?
Rudi, ngoja.
Ngoja kwanza, ngoja basi kwanza.
Maswali ya watazamaji.
Ngoja basi. Ndio tunarudi kwa maswali. Dr.
Hassan.
madarasa yako huwa yanafanyika lini?
Lingine ndio hili hapa.
Kwa sababu mimi nataka nitakusaidia.
Turudi kwa maswali ya watazamaji.
Yes.
Haya, tuende haya.
Turudi tafadhali. Yaani alikuwa ameuliza alafu inakuwa hatujawasikiliza.
Sawa basi umeshamaliza ya kibania, haya endelea. Haya, uliza maswali.
Yale sasa shasahau tena yale maswali mawili.
Ya la kwanza nilikuwa nimejibu la yule mama aliyekuwa amesema kwamba anaandaliwa vizuri, lakini ikifika wakati wa tukio lenyewe inakuwa
Kileleni ya pili ya dakika 3. Yeah.
Amesema ni issue zile za kujichua.
nikasema wakati mwingine ni issue zile za kujichua zinaweza zikawa zinachangia, na wanandoa wengi wanakuwa hawajui kama mume wake ana hilo tatizo la kujichua.
Na kufikia kileleni mwanamke ya
Kilele ni kipi? Kuna mtu aliuliza.
Kufika kileleni ni hatua ya mwisho. Unajua lengo la lile tendo mbali na kuzaa watoto ni kuleta ladha, raha katika maisha ya mwanamke na maisha ya mwanaume. So kwa kusema kufikia kileleni tunamaanisha kwamba ni ile hali ya mwisho kabisa ya kufikia raha na furaha ya utoshelevu wa lile tendo. Sasa wengine wanafanya tu lakini hawafikii kwenye kiwango cha kupata hiyo raha na ile ladha ambayo imekusudiwa.
Ndio wanasema hicho kiwango ni kipi?
atahisi nini? Yani atakiwa kuhisi nini?
Hizo dalili hata sikia nini kujua sasa hiki kile kiwango kile.
Yeah.
Niko mlimani kabisa.
Okay, sawa. Sasa hiyo ni mambo ambayo tunayazungumza kwa undani sasa tukiingia darasani, darasani.
Kwenye maeneo darasani.
Hapa sasa hatuwezi kueleza na kudemonstrate kwa sababu ya generalization ya media.
Watu hawezi kukueleza.
Lakini hao sasa wakija kwenye darasa wanaweza wakafundishwa kwa undani kabisa.
Kuna practical? Kuna practical?
Sio practical unaofanya kwenu, unaelekezwa alafu practical unafanya kwa mume
Okay. Unaelezewa ni kwa undani.
Mamdogo Baby Kabaye, muulize dokta, nimeshindwa kuacha kujichua kabisa, naweza acha wiki 2 3, lakini automatically ham hiyo inanijia, nifanyeje?
wako.
Please muulize, please, nitapata shida nikioa, please mamdogo. Haya, moja, ngoja Hassan.
Yaani inabidi mkono wake ufunge plaster nikasema mkono wake nani?
Ngoja.
Inabidi afungwe plaster.
Anakuambia nini dokta, nasahau umuhimu wa kuongea pia wakati wa tendo zima. Nini kinahitajika kwa mwenzi wako wakati wa tendo zima? Kutoa kuliko kupokea. Biblia inasema hivyo. Dada Baby, muulize dokta, je, kwa sisi tunapenda chumvini, tupo salama kiafya?
Chumvini ni wapi? Wapi Dekio?
Uvinza.
Daktari ananipa, anadondolea vitu anavyotumia kwenda darasani.
Na unapoweka hizo maswali kwa sababu zinakuja nyingi sana.
Daktari ananipa namba na bodondoa kule. Ajibu kwanza baby atasahau.
Kuhusu kuwa na
Mimi mwenyewe mengine nishasahau.
ya mwisho, kuhusu kuwa na kibamia, nina ushahidi, mpenzi wangu ana kibamia na bado yupo strong na nakufikisha vizuri kabisa kileleni. Hayo ilikuwa tu maoni. Hatuende pale chumvini na hiyo nyingine.
Yule kijana kwanza alianza kwamba yeye kila wiki tu tayari anaona tena.
Anajichua. Yeah. Kujichua ni addiction mbaya sana ambayo Vijana wengi na sio, na unajua kujichua sio tu kwa vijana, hata wadada pia. Kwa hiyo ninapozungumzia kujichua simaanishi wavulana peke yao.
Tena hiyo tusaidie hapo dokta.
Sasa hivi wadada wengi sana hata kuolewa hawataki kuolewa, wameamua tu kwamba wao watakuwa wanajichua.
Kabisa hilo limekuwa shida kubwa sana dokta.
Kwa hiyo iko pande zote mbili. Kwa hiyo either way kujichua inawezekana kutoka, mtu anaweza akapona kabisa kupitia, hakuna dawa.
Aha. Ndio.
Mwingine aliniambia kuna vidonge vyote ambacho naweza nikameza, hakuna dawa. Dawa kubwa ya kuacha kujichua iko kwenye counseling. Kwa hiyo kuna process za kusaidia mtu hatua kwa hatua mpaka akaweza kuondokana na hiyo hali, kama ilivyo pornography, picha za ngono, kujichua na pamoja na wale wa homosexual na kadhalika. Hizo zote hakuna dawa ambazo utameza ukaacha, lakini kupitia hatua zile za counseling, hatua kwa hatua, inachukua kama wiki 6 kuenda process hiyo, na mtu anaweza akaacha kabisa. Kwa hiyo na washauri hao watafute counseling, inaweza ikawasaidia kutoka kwenye hiyo. Nyingine ilikuwa ni
Muulize dokta, je, kwa sisi tunapenda chumvini, tupo salama kiafya?
chumvini kiafya, Uvinza.
Uvinza.
Sasa swala la chumvini kuna dhana mbili tofauti za kitaalamu. Wataalamu wamegawanyika. Kuna wengine ambao wamefanya utafiti na kusema kwamba hamna tatizo lolote, na kuna wataalamu wengine wamesema kweli hakuna tatizo, ila ikifanyika kwa muda mrefu, alafu wakati unaingia chumvini na ukameza yale majimaji, au kwa bahati mbaya au kwa bahati yote yakapita kwenye koo, yanaweza yakasababisha bakteria fulani wakabaki kwenye koo, na baadaye inaweza ikawa hata ukapata kansa ya koo.
Bakteria wengine wakabaki.
Kwa hiyo wako wataalamu ambao wanasema kwamba haina shida kabisa, lakini kuna school thought ya pili inasema kuna uwezekano kweli mtu akakaa sawa, lakini akifanya kwa muda mrefu na kama yale majimaji au ule
Kuna school of thought mbili tofauti.
Kwa muda mrefu kwa watu tofauti.
ute inapita kwenye koo, inaweza kusababisha bacteria katika koo na hata kusababisha kansa.
Dokta, turudi hapo kwenye nguvu za kiume. Unajua huku sasa tunatakiwa kutolewa kupelekwa. Turudi hapo kwenye nguvu za kiume. Kuna possibility mtu ambaye ana upungufu wa nguvu za kiume akamridhisha bado mwanamke kwenye tendo zima. Yaani sio lazima ikawa lengo ni, yani mtu akamridhisha mwanamke kwenye tendo pamoja na upungufu wa nguvu za kiume
Ya, inawezekana. Kwanza inabidi aanze atumie muda mrefu kwenye maandalizi kabla ya kufika kule, na pia lazima awe na mahesabu, ajue namna ya kucheza na mahesabu.
kwenye mchakato. Ajue namna.
Kwa hiyo kwanza atumie muda mrefu sana kwenye maandalizi ili kumlegeza kwanza huyu, kumkongoloa huyu, alafu baadaye sasa atakapokuja kuingia kwenye ile shughuli pia afanye kwa mahesabu na kuingia na kutoka, kuingia. Akishaona unaona
Unaongea unakuja una sababu kama NBA.
joto likianza tu kidogo unatoka.
Yaani kama basket unaingia sabu, unatoka kidogo, unakaa nje unaingia sabu hivyo hivyo. Kama basket. Baby huyo mdada hapo kuna eneo doctor hapo amesaidia. Mimi nilimsikiza mwanzo. Shida yule dada hapo amemchanganya. Amesema yeye ndo anamuandaa mume wake. Hapo sana anapomaliza anamkongoloa yeye mume wake kabla hajamnani.
Wana nini, wanaandaana kwa dakika 45.
Mwambie atulie. Kwa sababu amemjua mume wake kwamba ana hiyo.
Mwanaume ndo
Katika kuandaana anaanza okay, mwanaume anaweza, kwa sababu mwanaume yeye ni kama jiko la stove, yaani ni mwanamke yeye ni jiko la kuni na kuni zenyewe ni bichi.
Of course, yani sisi moto mara moja. Mpaka uchochee sana.
Kwa hiyo maandalizi ya mwanamke na maandalizi ya mwanaume yako tofauti.
Tofauti. Anauliza, je, kuna wanawake wenye upungufu za nguvu za kike?
Ndio wapo. Kwa hiyo tunapozungumzia upungufu imejulikana tu kama ni upungufu wa nguvu za kiume, lakini pia wako wanawake ambao wana upungufu wa nguvu za kike. Kwa hiyo ndio wale unakuta hata umgusije hajisikii chochote, hana hamu, hana interest, hata ufanye nini.
Yeah, no.
Wakati mwingine tunaweza kusema mwandae, tumia hiki, fanya, na ukafanya yote hayo, lakini yuko cold, yani anaona ni kama mgomba tu unamgusa wala hawezi. Kwa hiyo upungufu hauko tu kwa wanaume, lakini uko pia kwa upande wa pili wa wanawake.
Okay, ukiweza kuacha kujichua alafu babu akiwa anasinyaa anaweza kutibika?
Anaweza akatibika baada ya muda, Kama mtu atafuata maelekezo na masharti. Hawezi kurudi kwenye yale mazingira yake ya awali kabisa, lakini something is better than nothing. Kuna kuwepo na improvement fulani.
Bebi, naomba muulize Mitimingi eti kuna madhara gani ukitumia mate kama kilainishio kwenye uke?
Da. Kapiga wewe Ikulu sana wewe.
Sasa wewe anamaanisha tofauti na ile ya uvinze, ile ya uvinze.
Maji yenyewe tofauti ya uvinzi.
Kwanza kuna wanawake ambao wana matatizo ya kimaumbile ambayo yanasababisha ule unyevunyevu usitoke. Kwa hiyo unajikuta hata kama umemwandaa vipi, umeshika vipi, ule unyevunyevu unakuwa haupo. Kwa hiyo kuna liquids ambazo ziko recommended kwamba zinatakiwa zitumike wakati wa lile tendo, na hicho ndio ninge recommend kwamba badala ya kutumia mate, kwa sababu wakati mwingine inawezekana mate akawa na mtu akawa na matatizo yake mwenyewe tu ya kibakteria zake.
Na bakteria hizo pia.
Kwa hiyo sio recommended kutumia mate, na zile liquid zipo na haziko katika gharama kubwa sana kwamba mtu anaweza akashindwa kumudu atumie hizo. Lakini pia kuna wengine wanatumiaga mafuta ya mgando, which is not good, kwa sababu yale mafuta pia yana kemikali ambazo sio nzuri kwa
Okay. Kile vile vilainishi si vimekatazwa vile dokta? Vile vilainishi vile si vimekatazwa vile?
Vipi hivyo?
Vile vilainishi vile recommended.
Viko ambavyo viko medicated, yani kidaktari vimeruhusiwa, kama ambavyo viko vipodozi ambavyo vimekatazwa, lakini vipodozi ambavyo vimeruhusiwa.
Ambao venyewe vinaruhusiwa. Na vingine vime.
Kwa sisi Wahaya tumezoea bila hapo atufurahi. Kwa sasa walio wengi wanawake kufanya hivyo eti wanaumia. Je, dokta, kuna madhara yoyote? Kuna matatizo gani?
Kwenye nini sasa hapo sijaelewa?
Kwa nini mwambie naye afunguke akielewa.
Amefunguka, mimi tu ndo sijafunguka.
Au ndo kwenye chumvi?
Ukifikiria Wahaya,
Yaani ngoja ni mimi naweza kumwambia dokta katika lugha ambayo anaielewa.
kwa Wahaya,
Ndio kufanyaje? Ah, kwenye ile soko. Unamaanisha kwenye ile soko?
kwa Wahaya,
Pale tunapopigaga picha kwenye ile soko, ndio unamaanisha hicho? Si niambie ili nimueleze dokta. Unamaanisha pale tunapigaga picha kwenye ile soko?
kwa Wahaya, ukifikiria Wahaya wanatambulika kwenye nini?
Sasa tunashindwa kuelezea sisi.
Watazamaji wanajua kwa Wahaya wanafahamika kwenye nini?
Nini? Ah, pale sokoni dokta.
Sokoni wanauza nini?
Gulio, siku ya gulio.
Kahawa.
Kwenye kile kitabu chetu kile cha nani, siku ya gulio.
Hujui Wahaya dokta?
Wao nawajua.
Anasema ile nani yao.
Kuna style yao, yani kuna umaarufu wao wanajulikana.
Ile style yao ile ya Kanani, ile Kanani.
Kanani, siku ya gulio.
Sasa simuelewa.
Dokta anaelewa haraka sana.
Sasa nasema ndo anauliza wao yani bila hiyo yani hawaja nini, lakini siku hizi ndo nasikia wanaumia, kuna matatizo gani yani ina madhara gani yani?
Swala zima la huduma hii ya tendo hili la ndoa limekusudiwa lilete furaha, lilete raha, lilete utamu.
Furaha.
Kwa hiyo kama kuna mazingira yote ambayo yatapelekea mtu anaumia, mtu anakuwa hasikii tena furaha yenyewe, ina maana something is wrong. Hakuna haja ya kuendelea kufanya kitu ambacho mwenzako badala ya kumpa raha iliyokusudiwa kinampa karaha au kinampa maumivu. Kwa hiyo kama ni kitu ambacho kinafanyika na anasema analalamika maumivu, basi aidha watafute njia mbadala nyingine ambayo itaweza kufanya huduma ile ikawaletea raha na sio karaha.
Okay.
Dokta, kuna mtu anasema yeye anapata nguvu za kiume akiwa anafanya hiyo, yani tendo hilo na mwanaume mwenzake ambaye inakatazwa. Lakini anapokuwa anamuona mwanamke aoni hilo, nalo ni tatizo lipo, linaitwa pia la nguvu za kiume na
Hilo ni tatizo kubwa ambalo sasa hivi linakuwa kwa kasi na limeletwa na mambo ya media, kwa sababu watu wanaangalia angalia maclips na nini ya watu kama hao. Kule nchi za nje ni kitu kikubwa sana na kimekomaa. Hata juzi juzi nilikuwa Marekani mahali fulani, walikuwa wanazindua tawa, yani mnara wa watu hao.
kwa ajili ya watu wao.
Kwa hiyo ni kitu ambacho imetangazwa, watu wanaruhusiwa. Kuna makanisa mengine ukikataa kufanya hivyo unanyang'anywa license na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi huku kwetu Afrika linakuja kwa kasi sana. Sasa hivi mimi napokea kesi kwenye counseling za wamama ambao wanalalamika waume zao sasa hivi hawataki tena huduma kwa njia ya kawaida, wanataka ile. Na ile njia ya ubaya ni kwamba ukijaribu mara moja, yani ni sumu. Yani ambaye hajajaribu asijaribu. Ukijaribu mara moja unaingia kwenye utumwa.
Kwa hiyo unapoteza interest kabisa kwenye njia ya kawaida.
Ya kawaida.
Kwa hiyo wewe mawazo yako, akili yako inaenda kule. Na yule mtu ambaye amefanyiwa pia, hata kama alifanyiwa kwa bahati mbaya mara moja, baada ya mara moja kunakuwa na wadudu fulani wanamuasha kiasi kwamba hata kama alikuwa hataki, anatafutiza watu wengine wamfanyie ile. Na ndio maana wako wake pia ambao waliwahi kufanyiwa bahati mbaya, baadaye hata wao wenyewe wanakataa kabisa huduma za kawaida kwa waume zao, wanataka aende kule. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ni tatizo limekuja na linakuwa kwa kasi. Idadi inaongezeka kila siku ya watu kwenda kinyume na maumbile kuliko maumbile ambayo Mungu alikusudia.
Dokta, kumekuwa na muda mrefu tukiandamwa wanaume wa Dar kwamba imechukua kwamba sisi huku ndo kila mtu anasema sisi huku ndo tuna shida chips ndio hivyo vitu namna hiyo. Sasa wameenda mbali zaidi, tumeanza kuandamwa wa Kinondoni. Kwamba sisi tunaishi Kinondoni ndo tatizo zaidi. Hii imekaje? Why tunaandamwa sisi huku Dar? Yaani huko mikono watu wanakula machipsi huko, hata pia watu wanakula bata huko, hata pombe wanakunywa pia.
Lakini kule wanapata angalau wanapanda panda mavyakula tofauti tofauti wanapata, huku damu nategemea mauzo kutoka kule.
Why Dar? Unajua vitu vyote vikula wanapanda wanavileta na Kariakoo na Tandale.
Lakini wanakula fresh shambani.
Kwanza kuna fakta mbili. Kwanza vyakula. Vyakula vilivyoko mikoani ni tofauti sana na sisi huku. Kule mikoani bado wanakula maboga. Wewe mama mwisho kula boga lini?
Ah, wapi maboga yanijua.
Unaona eh? Wakati sasa yale maboga mbegu zake, yani katika vitu vyote, vyakula vyote ambavyo unaweza kusema vyakula maridhawa, mbegu za maboga.
Ni mbegu za maboga. Kwanza ukizikaanga.
Ah, dokta, hasa mbona
Dokta huyu anasema
Mbegu za maboga
unazila vile vile ule unga wake?
unakaanga kaanga.
unazitafuna, sio unga wake, unazitafuna tu zile.
Au unaweza pia kukaanga.
Wako wanaokaanga, lakini ukitaka kumaliza kila kitu uzikaushe, zimesafishwa vizuri bila kukaangwa, uzipige.
Yeah.
Yani unakula kitu direct, kwa sababu mbegu za maboga zimebeba a lot of zinc, madini ya zinc, ambayo ukisikia madini ya kitu chochote chenye madini ya zinc, yani hiyo ndio inaenda moja kwa moja kwenye mnara, kwenye mfumo.
Ni kitu kiko imara.
Dokta, tumesoma wote. Umesoma Mwakaleli?
Unasoma Kaleli.
Aya, anasema dokta, tumesoma wote Mwakaleli na kukubali sana. Ila nasikitika kuwa nilikuwa naji sana Mwakaleli bwenini Kandete.
Kandete.
Saizi nashindwa kufanya kwa imara niliokuwa nao tena. Nilikuwa na nini kwenye godoro.
Pole. Pole sana, pole sana.
Na amtafute mwanayo, amtafute dokta mwanayo ataenda vizuri.
Yeah.
Njoo tuweke sawa.
Baby, Baby, muulize maji yana madhara kwa sababu unakuta wanaume wakipiga deki yanatoka mengi.
Nipe mimi nikunyoshe.
Maji.
Sasa ni ipi nzuri kati ambayo haina maji na yenye maji?
Maji, kuwa na maji mengi au kutokuwa na maji mengi pia inatokana na maumbile. Kuna maumbile iko na aina mbili. Kuna maumbile pia ya watu ambao wameumbwa na kutokana na mfumo wao maji ni mengi, na kuna maumbile ambayo maji sio mengi, na kuna maumbile ambayo hayana kabisa maji kama nilivyokuwa nimezungumzia awali. Lakini kuna maumbile ambayo sio maumbile, ni maji ya kutengeneza, kama yale nilikuwa nazungumza ya wale ndugu zetu wa kule. Ni kitu kinatengenezwa sana. Akitaka kwamba kesho kutwa au kesho niweze kuingia kwenye ile hali, anaanza kujiandaa before, anaanza kuitengeneza hiyo hali, so ili kwamba ikifika wakati ule iweze kuwa katika mazingira kama hayo.
Leo.
Kwa hiyo yako maumbile ambayo yametokana na hali hiyo. Wakati mwingine ni tatizo kabisa. Kwa hiyo kama ni tatizo, huwa tunashauri watu waende hospitali, watapata matibabu au ushauri wa kuweza kufanya. Kwa hiyo
Kwa sababu kwa wakati mwingine dokta, mtu anakuwa kwenye hali hiyo, alafu ana claim mwanaume ndo hana nguvu. Au ana claim kwamba kumbe yeye ndo nani ziwanda.
na pia wakati mwingine kuna matatizo ya wanawake kutanuka, njia ya kuwa kubwa.
Kwa njia inayotanuka.
Kwa hiyo unakuta ile ladha inakuwa haipo na hata ule utoshelevu pia unakuwa haupo. Au pia nao tunawashauri wawaone madaktari hospitalini, wataweza kuwapatia maelekezo na njia ya kuweza kutatua matatizo kama hayo.
Dokta, wakati tunaenda mwisho mwisho kumalizia hapa, utusaidie sasa njia za kujaribu kuimarisha.
Yeah.
Yaani unafanya vitu gani ni vitu vya msingi sana vya kukusaidia kukurudisha uwe stability iongezeke, uweze kupersist. Role ya mwanamke ni nini kwenye kuhakikisha stability inaongezeka na vitu vya namna hiyo?
Kwanza kabisa, ningependa kumshauri mtazamaji ajitahidi kujua vitu vinavyochangia Yeye kuwa na stress na nini kitakachosaidia yeye kuondokana na stress au msongo wa mawazo, kwa sababu hapo ndiko kuliko na shida kubwa. Msongo wa mawazo unachangia sehemu kubwa kushusha kiwango. Kwa hiyo pamoja na ugumu wa maisha na changamoto zilizonazo, kila mtu aweze kuangalia ni kwa jinsi gani anaweza akakabiliana na msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo ukiimarika, ukakaa vizuri, mambo mengine yatakaa vizuri. Pili, watu wasikimbilie kwenye madawa. Madawa hayasaidii, yanaendelea kumong'onyoa, yanaongeza tatizo, alafu itafika mahali damu ikishazoea zile kemikali, kwa hiyo haitaweza kusisimua tena.
Kutengeneza tatizo linakuwa kubwa zaidi. Dokta, kuna kongole, kuna kitu ya Lubumbashi yenyewe sio chemical, hunywi wala ufanye chochote.
Nani ameprove?
Ah, dokta, hiyo ni
Kwa
Mnaambiwa vumbi
nganganga.
sababu sio tu Lubumbashi, wako waganga wengi.
vumbi nini nini. Hata huku za Tanzania.
Yaani sio za kunywa wala hunywi chochote.
Wako waganga wengi, kila mtu anakuja na la kwake. Lakini nani ameprove kwamba hii iko proven, kwamba imepitishwa, kwamba imechunguzwa na kuthibitika kwamba sasa inafanya, inaruhusiwa?
Sasa mshaambiwa na daktari, sikiliza, ushaambiwa na daktari kuleni korosho, kuleni karanga,
Dokta, si mambo yetu ya kijadi.
Kula karanga, kula mbegu za
kuleni mbegu za nini, mbegu za
Si ndio hata hiyo Kongo ni nani
maboga,
maboga,
tu.
vitunguu swaumu,
basi vitunguu saumu, umeelewa?
Hata Kongo ni unga tu.
ndizi, kula maparachichi.
Tena wa kimila, wa kijadi kabisa.
Hizo tu. Asante sana dokta, tunashukuru Dr.
Mnyonyo, mazoezi yanasaidia dokta?
Peter.
Mazoezi pia ni muhimu sana.
Yeah, mazoezi kwa wingi na maji mengi.
Yeah.
Dr. Peter Mitimingi ambaye ni counseling psychologist pia na ni mchungaji, baada ya taarifa nyingi kuwa zinaelea kwamba tatizo ya nguvu za kiume kwamba zinapungua sana. Tatizo ni nini?
Wadau wamtafute kwenye mitandao ya kijamii waweze kuwasiliana naye.
Yeah, wamtafute kwenye mtandao wa kijamii ili waweze kuzungumza naye na kuwasiliana naye, na kwamba ni tatizo kubwa kutokana na messages hata sijafika hata nusu. Yaani hadi hata nusu, na sio tu kwa wanawake wameandika, wanaume, yani wote wameandika kwa siku ya leo. Tunashukuru tena sana, kipindi hiki kilikuwa maalum kwa wanandoa tu. Asante, kuwa na siku njema. Tutarudi baada ya muda mfupi na James Tupatupa kwenye burudani na michezo.